Ebana mtu mzima Mark Zuckerberg alizaliwa siku ya Mei tarehe 14 mwaka 1984 nchini Marekani katika eneo ambalo linafahamika kama White Plains huko New York. Huyu ndiye CEO na ndiye founder, ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Meta, ambapo Meta ndio wamiliki wa Facebook, WhatsApp pamoja na Instagram. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa mara ya kwanza mtu mzima Mark Zuckerberg alianzisha kampuni ya Meta kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2004 akiwa anaita jina la Facebook Inc mpaka alipokuja kuita mwaka 2021 na kuita kampuni ya Meta ambao ndio wamiliki wa mitandao ya WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram. Kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Facebook ndio mtandao wa kwanza ambao unao watumiaji wengi duniani kote, lakini pia mitandao ya Instagram pamoja na WhatsApp ni mitandao ambayo imeweza kusambaa sana. Facebook kwa mara ya kwanza ilianzishwa tarehe 4 mwaka 2004, ni miaka 18 iliyopita, na ilianzishwa kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Cambridge huko Massachusetts nchini Marekani. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba Instagram pia ni mtandao ambao ulianzishwa Oktoba 6 mwaka 2010 mpaka this time around ni mtandao ambao una takriban miaka 11, na WhatsApp ambazo zote hizi ziko chini ya kampuni ya Mark Zuckerberg. WhatsApp kwa mara ya kwanza ilianzishwa Januari mwaka 2009 mpaka this time around WhatsApp imedumu kwa takriban miaka 13. Unaweza kuona vile ambavyo Mark Zuckerberg pamoja na kampuni yake ya Meta ni watu ambao wana ushawishi mkubwa mpaka this time around, huku ikiwa ni kampuni ya Meta ina takriban kipato cha bilioni 117.92, na hizo ni takwimu ambazo zilitolewa mwaka 2021, ilikuwa ni Disemba tarehe 31. Mpaka Disemba tarehe 31 mwaka 2021, kampuni ya Meta imeajiri takriban watu 71,970. Hiyo ndio Facebook. Sasa kikubwa ambacho ndio kifahamu, as I told you before, kwamba Facebook ni moja kati ya mtandao ambao una watumiaji wengi duniani kote. Mpaka mwaka 2021 mtandao wa Facebook una takriban watumiaji bilioni 2.85 kwa mwezi. Unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya mitandao ambao una watu wengi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba vitu vingi ambavyo waga havipatikani kwenye mitandao mingine waga vinaenda kupatikana katika mtandao wa Facebook, na tunajua kwamba msanii wa kizazi kipya si mwingine mtu mzima Rajabu Abdul Kahali, na mzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Tunavyojua siku ya tarehe 4 na tarehe 5 alikuwa akifanya Afro East Carnival ambayo iliendelea maeneo ya Tabata shule, na ni moja kati ya tamasha ambayo iliweza kufanikiwa sana. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen, na hii clip imeweza kuonekana Facebook tu ni kutokana na the way ambavyo watu walivaa katika clip hiyo. Hatujajua ni kwa nini clip hii haikurushwa katika mtandao wa Sikk Viala, moja kati ya mtandao ambao umeoriginate nchini Ghana, ndio mtandao ambao ulikuwa unasimamia shughuli nzima ya kuweza kubroadcast tukio zima la Afro East Carnival ambayo iliendelea siku ya tarehe 4 na tarehe 5, lakini Sikk hawakuweza kurusha kipande hicho cha video ni kutokana na the way ambavyo madancers ambao alikuwa nao mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kahali all the way from Mtwara Tanzania, the way ambavyo walikuwa wamevaa, huenda Sikk walihisi kwamba uvaaji wa vile unaweza kuwafanya baadhi ya mashabiki na wafuatiliaji wakawa scared na kuweza kutoendelea kustream show hiyo, na kipande hicho kimeweza kutokea katika page tofauti tofauti za Facebook mapema hii leo. Kikubwa ambacho inabidi nikusogeze nacho this time around, na ninazo story nyingi ambazo zinahusiana na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali all the way from Mtwara Tanzania. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, itakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale infotainment yetu makali ambayo tumekuwa tuki unlock from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Speaking of Harmonize, msanii ambao yuko signed chini ya record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia The Black Queen na si mwingine ni mtu mzima Anjella. Mapema leo ameweza kuachia ngoma ambayo ina jina kama ambalo ngoma ambayo iliwahi kutolewa na bosi wake zamani kipindi akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na ngoma hiyo ameachia mapema leo, inafahamika kama Shulala. Ameachia masaa 3 yaliyopita mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 21,000 wameitazama, huku likes zaidi ya 3,400 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo, lakini imepata zaidi ya subscribers 230,000 na comments zaidi ya 647 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii ambayo inafahamika kama Shulala. Tunakumbuka kwamba miaka 4 iliyopita mtu mzima Harmonize akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi alishirikiana na msanii kutoka nchini NIGERIA, si mwingine ni mtu mzima Coldebero, moja kati ya wasanii ambao wako signed chini ya record label ya Mavin Record, moja kati ya record label kwa record label ambazo zimeoriginate hapa Afrika, ndio inatajwa kuwa ni record label ya kwanza kwa kuzalisha vipaji vikubwa. Sasa alishirikiana na mtu mzima Kodebero, na hiyo ni miaka 4 iliyopita, na kipindi hicho Harmonize alikuwa hajaondoka katika record label ya WCB Wasafi. Ngoma hiyo ilifahamika kama Shulala pia. Kwa hiyo hii ya Anjella ni nyingine na ya Shulala ya Harmonize ni nyingine tena. Sasa ngoma hii imepata zaidi ya likes 33,000, lakini imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.1 na comments zaidi ya 2,800 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Jesh Tembo. Sasa watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Anjella ameanza kukosa idea mpaka anakopi idea ya mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdul Kaal all the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see kama ni ngoma gani ambayo itaweza kuwa kali kati ya ile ngoma ya mtu mzima Jesh Tembo, Rajabu Abdul Kaal, wengi wakipenda kumuita Baklesa, lakini pia na ngoma ya Shulala ambayo imetoka mapema leo ya mwanadada Anjella, wengi wakipenda kumuita The Black Queen, all the way from KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na let us wait and see, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. By the way, shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255. Umekuwa ni wana ambao wamekuwa mkishow love now and then, lakini bila kuwasahau wananchi kutokea ndani ya mipaka ya 256 Uganda. Tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, kinatufanya tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho mmekuwa mkistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more words, but all I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.